Kwenye michezo kibao tumekuwa tukimuona kocha wa klabu ya Real Madrid Carlo Ancelotti akiwa anatafuna, na hii imekuwa ni kawaida ya Muitaliano huyu akiwa kwenye vilabu vingine vingi kabla hata ya kuwa na klabu ya Real Madrid. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Don Carlo huwa anatafuna sana na muda wote huo huwa anatafuna nini? Ipo hivi, Carlo Ancelotti alikuwa anapenda sana kuvuta sigara na ilikuwa ni kawaida yake kuvuta sigara karibia muda wote, na alikuwa akivuta sigara akiwa uwanjani. Lakini mwaka 2003 FIFA walipiga marufuku uvutaji wa sigara kwenye maeneo yote ya uwanja, ikiwa ni mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, yani dressing room. Katazo hili lilikuwa kama mwiba mkali hivi kwa Carlo Ancelotti ambaye alikuwa ni mvutaji mkubwa wa sigara kama ilivyokuwa kwa kocha wa zamani wa Chelsea Maurizio Sarri. Sasa ili kuzuia addiction hii ya Don Carlo, ndipo akaanza kutumia Big G muda wote kuanzia mpira unaanza mpaka mpira unaisha. Na tafiti zinaonyesha Carlo Ancelotti alikuwa anatafuna Big G zaidi ya vikopo 12 mpaka 14 kutoka kwenye kampuni mojawapo ambayo inaitwa Mentos Pure Fresh. Yani hii hapa. Hizi ndizo Big G ambazo mara nyingi sana Carlo Ancelotti, Don Carlo alikuwa anazitumia sana. Zinaitwa Mentos Pure Fresh. Hii ni ya strawberry, japo Carlo Ancelotti alikuwa hatumia strawberry. Ladha ambayo alikuwa anatumia anaijua mwenyewe kwa sababu ina ladha mbalimbali. Ladha ambayo utaipendelea wewe ndio ambayo utaitumia wewe. Sasa ukipiga hesabu za haraka haraka hivi kutoka kwenye msimu wake wa kwanza wa mwaka 2003 ambapo ndipo mwaka rasmi FIFA walizuia uvutaji wa sigara kwenye maeneo yote ya uwanjani, Carlo Ancelotti amefundisha si chini ya michezo 950, na ukichukua wastani wa kila mchezo kutafuna labda vikopo hivi 14, unapata idadi ya vikopo 13,000. Sasa piga hesabu, hivi ni vikopo tu, lakini tukiangalia pia kwenye ujazo, ukiangalia kikopo hiki kina ujazo ambao hauzidi kama gramu 2 hivi. Sasa ukipiga hesabu unakuta ukizidisha idadi ya michezo 950 kwa makadirio, hizi ni sawa na kilo 27 za Big G, lakini kikopo kimoja cha Big G thamani yake ni euro 1 kwa Ulaya. Kwa bongo huko ni rahisi, lakini sio rahisi kivile pia. Sasa ukizidisha hapo unapata jumla ya euro 1350. Na kwenye mojawapo ya interview Don Carlo aliwahi kusema kwamba Mentos ni mshindi kwenye maisha yake. Yani Mentos Big G ambazo anazitafuna huwa ni bora sana na anahesabia kama ni mshindi kwenye maisha yake.